Kikosi cha Yanga kimeondoka leo kuelekea nchini Mali kwa ajili ya mchezo dhidi ya Real Bamako ambao utachezwa siku ya Jumapili majira ya saa 1 kamili za usiku kule nchini Mali. Kikosi cha Yanga ambacho kimeondoka na full squad ikiwa na wachezaji 25, viongozi watano pamoja na maafisa wa TFF kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Yanga imeondoka alfajiri ya leo baada ya kumaliza mchezo wake dhidi ya KMC na kushinda bao 1-0, ikaanza safari ya kuelekea Mali. Kama tunavyofahamu, Yanga wataondoka na ndege ya Ethiopia, kisha watashuka Ethiopia pale, alafu watachange ndege na kuelekea kule nchini Mali. Kama unavyofahamu, hakuna ndege moja kwa moja ambayo inaweza kukutoa Tanzania mpaka kule Mali, lakini Young Africans wao wataenda mpaka Ethiopia. Baada ya kufika Ethiopia watachukua ndege na kuelekea kule Mali. Tunavyofahamu kwamba makundi ya shirikisho barani Afrika msimu huu yamekuwa magumu sana kwa kila upande. Kila timu imekuwa imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba inafanya vizuri kwenye msimu huu. Yanga ambayo iko nafasi ya pili ikiwa na alama zake tatu na magoli yake 3-1 akimfunga TP Mazembe katika mchezo wake waliocheza hapa nyumbani vita na kuibuka ushindi wa magoli 3-0, magoli ya Yanga yakifungwa na Kennedy Musonda pamoja na Kitwisi la Kisinda na Mudathir Yahya Abbas. Kikosi cha Yanga ambacho kitakuwa na kazi kubwa kule nchini Mali kwa maana ya kwenye mchezo dhidi ya El Bamako kuhakikisha kwamba wanapata sare ama wanapata alama tatu ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kundi lao kuweza kusonga mbele kwenye hatua inayofuata ya robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Kama tunavyofahamu, Yanga itapomaliza mchezo wake dhidi ya Mali watapanda ndege moja kurejea hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo wa marudiano ili kumalizana na hapo Yanga atakuwa na safari ya kuelekea, atakuwa na kibarua cha kuwapokea Club Monastir kabla ya kwenda kumalizana na TP Mazembe. Kama unavyofahamu, mashindano msimu huu yamekuwa ni magumu sana kwa timu zote mbili. Yanga ambayo mwanzo ilianza mashindano vibaya baada ya kufunga mchezo wa kwanza dhidi ya Monastir magoli 2-0, lakini alipokuja nyumbani alisawazisha makosa yake kwa kushinda magoli 3-1 mbele ya TP Mazembe ambayo ilikuwa ni ngumu sana kupata matokeo. Mazembe ambaye hakuwahi kupoteza mchezo wote wa mashindano kwenye ardhi ya Tanzania, lakini chini ya kocha Nasreddine Nabi ameweza kufanikisha hiko kupoteza mchezo Mazembe mbele ya Young Africans. Young Africans ambao watacheza mchezo wao Jumapili dhidi ya Mali. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Yanga amewahi kuondoka. Yanga amewahi kuondoka kwa ajili ya kwenda kuzoea hali ya hewa, lakini pia kwa ajili ya maandalizi. Umuhimu wa mchezo ni mkubwa sana, tofauti na tunavyofikiria. Kila mmoja anahitaji kuhakikisha kwamba anafanya vizuri na anajiweka katika nafasi nzuri zaidi. Yanga ambayo imeondoka na full squad yao ikiwa na magolikipa wawili, Abu Talib akiwa ni Djigui Diarra pamoja na Metacha Mnata, lakini kwa upande wa walinzi yupo Bakari Mwamnyeto, lakini pia yupo Bakari Mwamnyeto, yuko Dickson Job, Kibwana Shomari, Juma Shaban, Lomalisa, Bryson, lakini pia yupo Yannick Bangala. Katika upande wa viungo wapo kina Shwaboy, wako kina Mudathiri, wapo kina Aucho. Hiki ni kikosi cha Yanga ambacho kitahakikisha kwamba kinapata alama tatu katika mchezo huo, aidha alama moja, ili kujenga katika nafasi nzuri sana kwenye kundi lao, kwa sababu unaona kundi lao limezidi kuwa gumu na kila mmoja ana uwezo wa kufanya vizuri na kusonga mbele. Kwa hiyo Yanga wanachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wanashinda mchezo mmoja ugenini ama wanatoa sare mchezo mmoja ugenini, ili michezo mitatu nyumbani waweze kushinda na kujikatia tiketi ya kusonga mbele. Tunafahamu mashindano ni magumu na kila mmoja amejipanga vizuri. Dua za wanayanga, wanayanga wanaamini timu yote inaenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano haya, hususan kwenye mchezo dhidi ya Real Bamako. Real Bamako ambao mchezo wao wa kwanza walipoteza kwa mabao 3-0, kwa 3-1 dhidi ya TP Mazembe pale Kongo. Kwa hiyo nao watakuwa wana hasira kubwa sana ili kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri zaidi ili kujisogeza mbele kwenye hili kundi, kwa sababu kundi la Yanga likiwa na Yanga mwenyewe, Monastir pamoja na TP Mazembe na Real Bamako ya kule nchini Mali, ambapo moja timu kubwa Mali ni Real Bamako ambayo imeweza kuwatoa wachezaji wengi sana wakubwa kule nchini Mali kwenda kucheza vilabu mbalimbali ikiwemo Afrika na nje ya Afrika. Sio timu ya mchezo, sio timu ya kuichukulia poa sana, lakini ni timu kubwa sana pale Mali, ni timu yenye heshima kama ilivyokuwa Young Africans hapa nyumbani. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, lakini kila aliyejipanga vizuri anaweza kuondoka na alama tatu kwenye mchezo huo, kwa sababu haya ni mashindano ya kutafuta alama. Yeyote mwenye uwezo wa kupata alama tatu aidha alama moja atahakikisha kwamba anafanikisha hilo kulipata kwa asilimia kubwa, kwa sababu itamfanya kujiweka sehemu nzuri kwenye kundi lake. Kama unavyofahamu, mashindano ni ya moto Kwelikweli. Nitakujuza kila hatua ambayo Young Africans watakuwa wanaipitia.